Asubuhi jamani, ndugu zetu waandishi wa habari. Mimi naitwa Steven Mkomwa. Ni president ambaye nimeteuliwa hivi karibuni na taasisi yetu hii ya Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce, kwa maana ya TWSCC. Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce ni taasisi mpya ambayo imesajiliwa kama Company Limited by Guarantee, kwa maana ya taasisi isiyo ya kifaida ambayo imekusudia kufanya kutengeneza mtandao mpana wa kuweza kuikuza sekta ya michezo nchini, lakini ukilinganisha na ukihusianisha na mataifa mengineyo. Kwa hivyo hii inaitwa Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce ambayo ipo kwa lengo la kufanya kwa lugha ya kigeni tunasema networking, kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya networking ya sekta hii ya michezo ndani ya taifa letu la Tanzania, lakini networking ambayo ina cross mipaka ya nchi yetu ya Tanzania kwa maana ya kuweka uhusiano mzuri na kuconnect baina ya sekta za michezo za mataifa mengine ambayo yanafanya vizuri na sisi pia kwa namna yetu ambavyo tunafanya vizuri, ili tuweze kupata kitu kimoja ambacho kitaleta tija kwa taifa letu. Kwa mataifa mengine Tanzania, I mean, chemba hizi za sekta ya michezo zimekuwepo kwa muda mrefu, lakini kwa Tanzania imeanzishwa hivi karibuni kwa lengo la kufanya sports networking, lakini pia si sports networking peke yake bali pia kufanya advocacy ya mambo mbalimbali ya kimichezo. Kwa hivyo kwa kifupi TWSCC imeanzishwa haina muda mrefu na inakwenda sasa kutekeleza majukumu yake mbalimbali kama ambavyo tumewaita hapa ndugu zetu waandishi wa habari. Jambo la kwanza hiyo ni kuwa natoa briefing kuhusu Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce. Ningependa kuelezea sasa activity ya kwanza ambayo Tanzania Worldwide Sports Chamber of Commerce inakwenda kuifanya, na hii ni Tanzania Sports Week kwa maana ya wiki ya michezo Tanzania. Na ndugu zetu waandishi wa habari, hili ndio limetuleta hapa pia kuweza kulizungumzia Tanzania Sports Week kwa maana ya wiki ya michezo Tanzania kwa mwaka 2024. Activities ambazo tulikuwa tumekusudia kuzifanya katika wiki ya michezo Tanzania. Namba moja, tulikuwa tumekusudia kuwa na michezo kwa maana ya viwanjani, licha tu ya kuwa na indoor activities kwa maana ya conference. Tulikuwa tumekusudia kuwa na michezo ya viwanjani ambapo kabla ya kufanya press hii kamiti inayoratibu ilikuwa imeshaandaa mchezo wa kirafiki ambao ulikuwa uchezwe tarehe 13 mwezi wa 11 kati ya klabu ya Simba Sports Club pamoja na Mamelodi Sundowns ya South Africa. Tulikuja kupata changamoto moja, tulikuwa tumesha conclude kila kitu kwa upande wa Simba na hizi tarehe walizipendekeza wao Mamelodi. Walipendekeza tarehe 2, ilikuwa tarehe 12 au 13. Kwa hivyo wakati tunafanya majadiliano na klabu ya Simba tulifikia maridhiano ya tarehe 13 na Simba walishatujibu barua rasmi ya kuaccept. Lakini kutokana na changamoto ambayo ilijitokeza, kuna michezo miwili ambayo ilikuwa ya klabu ya Simba ya ndani ya ligi ambayo ilikuwa haijulikani itachezwa lini, ilikuwa inabidi klabu ya Simba iweze kufuatilia kupata jibu lake.
Kwa majina naitwa Diana Rose Damian Boya, ni afisa masoko wa GF Trucks and Equipment. Apart from kuuza magari, sisi pia ni wadau wakubwa wa michezo Tanzania na tumeshirikiana na TWSCC kwenye wiki ya michezo na sisi tutakuwa sponsors na tunawakaribisha sana. Asante.